Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Leo tupo katika mkoa wa Tanga na katika wilaya hii ya Korogwe, na hapa ni kijiji cha Mkokola. Tumekuja hapa kukutana na ndugu yetu Burhan, ndugu yetu mwenye historia pana ambaye kwa kweli anafanya mambo mengi katika Uislamu. Anafanya harakati za dini ya Kiislamu katika mkoa huu na katika wilaya hii ya Korogwe. Lakini kilichotufanya sasa tuje hapa Mkokola, mtazamaji, ni baada ya kusikia ndugu yetu huyu asili yake alizaliwa katika Ukristo na sasa amekuwa akiweka alama siku hadi siku katika maeneo mbalimbali juu ya harakati za dini ya Kiislamu. Unaamini mtazamaji, yoyote ambaye Al Fatah huwa inamulika, basi huwa kuna jambo muhimu la kujifunza lenye ibra ndani yake. Karibu sana tumjue ndugu yetu huyu ni nani na amefanya nini na vipi hasa anaishi maisha ya kupambania dini ya Kiislamu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah, Sheikh wangu, karibu sana.
Habari za Korogwe?
Nzuri kabisa. Habari za ZANZIBAR?
Alhamdulillah, tunashukuru sana.
Karibu sana. Naam, naam.
Watazamaji wana shauku kutaka kujua historia yako, umezaliwa kwenye familia gani, mwaka gani, na tukufahamu kwanza.
Naam. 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 Naam.
Karibu sana.
Naam, shukran sana. Bismillahirrahmanirrahim. Mimi kwa jina ambalo nalitumia sasa hivi naitwa Burhan Patrick Nyangasa. Nimezaliwa hapa Korogwe tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 1962. Na mimi ni mtoto wa sasa hivi ni kama wa 4. So tulizaliwa 6, lakini wawili dada zetu wakatangulia mbele ya haki, tukabaki wanne na mmoja akatangulia, sasa hivi tumebaki watatu. Mimi ni mtoto wa mwisho wa mzee anaitwa Padre Patrick Dafa Nyangasa.
Yaani babako alikuwa padre?
Alikuwa padre wa Anglikana.
Kanisa gani? Wapi?
Kanisa la Anglikana. Amezunguka sehemu nyingi sana. Ameanzia Vugiri, akaenda Amani, akaenda Maramba, sehemu nyingi, hatimaye akaye shughuli zake zikaishia katika nyumbani kwake hapa kwa Mbo, katika kata hii ya Magunga.
Na safari yako ya masomo hasa ilianzia wapi na ukamalizia wapi?
Safari yangu ya masomo rasmi ilianzia katika wilaya ya Muheza, sehemu inaitwa Amani. Nilisoma darasa la kwanza mpaka la sita. Wakati huo bibi yetu alikuwa mtu mzima hapa, mzee akaamua kutuhamishia hapa kwa Mbo hapa. Basi nikaja nikasoma la darasa la sita katika shule ya Magunga hiyo, la sita na la saba. Nikamalizia hapa. Basi baadaye nikaendelea na masomo ya sekondari.
Na unaweza kutuambia labda babako umetuambia alikuwa padri.
Naam.
Kwa upande wa dini alikuleeni hasa katika misingi gani?
So mimi nilizaliwa wakati babangu tayari ameshakuwa padre. Kwa hiyo nimelelewa katika misingi ya Kikristo, katika malezi ya Kikristo mpaka niliposilimu nilikuwa katika hali hiyo.
Ulibatizwa.
Mimi nilibatizwa mwaka ule ule 62 na mama ambaye alikuwa mdhamini wangu mpaka sasa hivi yuko hai, yupo hapo, anaitwa Mama Agnes Nesi, yuko hapo kwa Mbo hapo. Kwa hiyo nimebatizwa kwa jina la Bernardo Patrick Nyangasa au Bernard Patrick Nyangasa.
Nini hasa ambacho kilichokupelekea? Umezaliwa katika familia ambayo imejikita katika misingi hasa ya Ukristo.
Naam.
Nini kilikuchomoa katika misingi hiyo sasa na hatimaye tuko na wewe katika Uislamu?
Naam, shukrani, swali zuri sana. Mimi nimesilimu mwaka 1989 na miaka karibia 33 na 4 hivi.
Naam.
Sana sana kilichonitoa kule, na sijasilimu ghafla, nimesilimu baada ya kusoma Uislamu kwa zaidi ya miaka miwili. Baada ya kuufahamu Uislamu vizuri, nikajua Uislamu ni nini, nikajua Waislamu ni nani, nikafaulu kutenganisha kati ya Uislamu na Waislamu. Kuna Uislamu na Waislamu. Kwa hiyo baada ya kuisoma Uislamu na nikathibitisha ndani ya Biblia kwamba Uislamu umetajwa ndani ya Biblia, uko wazi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mwaka 1989 akaniletea taufiki, nikasilimu.
Unatuambia miaka miwili wewe upo katika kuupekua Uislamu. Ulikuwa unatumia njia gani hasa na ulikuwa unajifunza Uislamu kwa mazingira gani ili baba mchungaji asikugundue?
Research.
Wakati huo najifunza Uislamu tayari nishatoka kwenye mamlaka ya baba yangu, nilikuwa tayari ni mtu anajitegemea, nishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo nilikuwa natumia vijarida vya Kiislamu, vitabu vya Kiislamu, Qur'ani yenyewe ile. Alhamdulillah, namshukuru ndugu yangu mmoja anaitwa Mahmud, simsahau mpaka leo, aliweza kuniachia msahafu ule wa Kiswahili kwa miaka yote miwili, pamoja na Ukristo wangu, lakini aliniachia. Hakuwa na wasiwasi kwa huyu bwana atakula nguruwe, sijui atashikana najisi. Na baada ya kusoma kwa kweli amenisaidia sana, ndio ikanipelekea nikaujua Uislamu vizuri.
Umejifunza mengi kabla hujaingia katika Uislamu.
Naam.
Kipengele gani hasa ambacho wakati umekisoma ukasema naam, sasa hapa hakuna sababu tena ya kuendelea katika Ukristo na sasa niingie katika dini ya Kiislamu?
Naam, naam. Kipengele rasmi ambacho kimeniwezesha mimi kusilimu ni baada ya kuthibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume ambaye anakuja baada ya Yesu Kristo.
Sallallahu alaihi wasallam.
So nimesoma katika Biblia nikaona anaahidiwa mtume kulingana na maandiko ya Biblia, na nikathibitisha hakuna mtume aliyekuja zaidi ya Muhammad, kwa obviously atakuwa ni yeye. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu analetea taufiki hiyo, nikaona ufahamu huo, nikaona sasa ili niwe Mkristo sahihi au niweze kufuata dini ya Mwenyezi Mungu kiusahihi, huyu Yesu Kristo ananielekeza kwa Muhammad, kwa sasa natakiwa niwe Muislamu, nimfuate Muhammad pale pale. Sasa ndio nitafuata mitume wote kuanzia Muhammad mpaka Nabii Adam.
Na je, kusilimu kwako ilikuwa ni kazi rahisi?
Kwa kweli kutoka imani moja kuingia katika imani nyingine ni jambo gumu sana, jambo gumu mno. Mtu ambaye hajawahi kumtokea anaweza kadhani kitu rahisi tu, mtu unamsubiria mara moja anabadilika, si kweli.
Na ugumu wake ni nini? Labda zile mali ambazo mnaziacha kule au wale waumini ambao mnawaacha kule, ugumu wake hasa kwako wewe ulikuwa uko wapi?
Kwa yote mawili, kwa sababu kutoka katika imani moja kwenda katika imani nyingine utapata changamoto kwanza ya kisaikolojia. Kwanza simu utoke katika fikra fulani uingie kwenye fikra fulani. Vile vile kuna maslahi ya kidunia lazima yataathirika, hata na mahusiano vile vile ya ndugu na wale watu waliokuzoea katika imani hiyo bado wataathirika. Kwa hiyo lazima ukifikiria lote hilo kwamba je, pamoja na changamoto hizi nibadilishe, ni kwa kweli ni jitihada kubwa, natakiwa Mwenyezi Mungu akupe taufiki, ama sivyo utaona vile vitisho vitasababisha uendelee kubaki katika imani yako.
Siku zote mchunga kondoo basi watoto wake wanatakiwa wawe ni mfano.
Naam.
Wewe ulikuwa ni mtoto wa padri, na waumini wangetegemea basi siku ya siku wakuone urithi kanisa.
Naam. Naam.
Wewe kutoka kwenye Ukristo kuingia kwenye Uislamu, ulimwathiri vipi babako?
Naam. Kwa kweli ilikuwa shughuli pevu, swala ambalo lilipata kwa mshtuko mkubwa. So baada ya kusilimu mimi nikaona hakuna jinsi, itabidi nimtaarifu. Nikamwandikia barua, nikampa hiyo taarifa kwa mimi niko hivi. Kwa kweli alizipokea kwa mshtuko mkubwa na akasema sasa hivi sisemi. Aliniandikia barua rasmi kabisa, bahati nzuri na kumbukumbu yake, akaniandikia barua rasmi tena kwa mwino mwekundu kabisa, kunionya kwa hicho kitendo nilichokifanya hakubaliani nacho. Na akasema ni mjibu ili aweze kutoa tamko lake. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ngumu sana kwa kweli.
Na kwa nini ulichagua utumie njia ya kumwandikia barua na sio kumkabili kumweleza?
Sikuwa naye karibu. Mimi sikuwa naye karibu, nilikuwa masafa ya mbali sana kwenye mambo ya kutafuta maisha huko. Kwa hiyo sikuweza kumface. Wakati ule mambo ya simu na nini hakuna. Kwa hiyo nikaona nimpelekee barua.
Na nini hasa barua ilikuwa nataka ufanye? Kutoka majibu ya barua ya mzazi ilikuwa nataka hasa ufanye nini?
Nitaka kwanza nitafakari upya. Kama yeye mzazi wangu ndo ameleta hapa duniani na yeye akasema ndio Mungu wa duniani hapa kwa fikira zake. Kwa hiyo nifikiri upya hilo jambo, alisema moja kwa moja kwamba hakubaliani nalo. Kwa hiyo nitafakari upya.
Nini kifuatia baada ya hapo kuhusiana na mahusiano ya kifamilia baada ya wewe kuingia katika Uislamu?
Kwa kweli kilichofuatia hapo kulikuwa ni mtafaruku. Mtafaruku kidogo, pata mtafaruku kidogo na mzee wangu, na ililetea mpaka akatamani tuwe mbalimbali kidogo. Lakini sasa Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ile mtafaruku ilipokuwa mikubwa tukatengana kidogo, lakini sasa Mwenyezi Mungu akaleta hikima yake. Nasema ni hikima ya Mwenyezi Mungu kwa sababu Alimletea mzee wangu maradhi na akamletea mama maradhi yale, akasababisha mimi niwe msaada kwao. Kwa sasa haikuwa jinsi tena, ikabidi sasa ikabidi mimi ndio mshughulikaji mkubwa. Sasa naona taratibu ikabidi akubaliane na hiyo hali, hatimaye ikabidi akubaliane na hiyo hali mpaka nafariki, mimi ndio nimemshughulikia masuala ya mazishi kwa upande wake wa Kikristo, wale wachungaji wote, maskofu wote walikuja kumzika, mimi ndio nimewasaidia katika mazishi yale hapo nyumbani hapo.
Kwa wazee wote wameshatangulia mbele yake.
Wote wameshatangulia. Alianza mzee mwaka 99, akaja mama 2013. Kwa hiyo wote sasa hivi wameshatangulia mbele ya haki. Bahati nzuri wote wamezikwa hapo nyumbani kwa Mbo hapo.
Kabla wazee hawajakufa kulikuwa kuna juhudi gani, jitihada gani? Wewe umeshaona nuru ya Uislamu, ulifanya jitihada gani kuhakikisha wazee wako wanapata fursa ya kuingia katika Uislamu?
Naam. Kulingana na ile tempa aliyokuwa nayo mzee wakati ule, kwa sababu mpaka anafariki bado amekubaliana nami, lakini bado ile kukubalia kwa niendelee na yule bado alikuwa hajalizika vizuri. Kwa hiyo bado alikuwa na hali ambayo ni mudi ambayo mtu huwezi
Alitamani urudi kule kwenye Kristo.
ni mudi ambayo hairuhusu mtu kumlingania mtu. Kumlingania lazima mtu kwanza muandae kisaikolojia, akae vizuri, hatimaye ndio unaweza ukapenyeza ile dawa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema waite watu kwa hikima na mawaidha. Inatangulia kwanza hikima, mawaidha yanafuata baadaye. Sasa kama mazingira hayajakaa vizuri, hikima nasema hapo hali hii huwezi ukapenyeza kitu kama hicho. Kwa hiyo mpaka amefariki kwa kweli. Katika ile barua nilimshauri na aje hivi, lakini sasa ndio akareact kiasi hicho. Kwa kweli nikashindwa kuendelea ili si nikawasha moto tena.
Na wewe unajisikiaje wazee wako kufa bila kupata kilima cha la ilaha illallah Muhammad Rasulullah?
Naam. Kwa kweli imeniuma, lakini sasa hakuna jinsi, yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, wametangulia mbele ya haki. Basi Mwenyezi Mungu atajua yeye na hao viumbe wake.
Hukupata nafasi ya kumlingania baba na mama wakaslimu, lakini unao ndugu, unao majirani.
Naam. Naam.
Hili umelipa nafasi gani kwenye maisha yako?
Hili alhamdulillah, kwa sababu nilipoona hili la wazazi wale nimeshindwa kuwalingania direct, lakini bado nikawa na fursa. So baada ya kutenganisha Uislamu na Waislamu, nikaona Uislamu unahamasisha sana, unasisitiza sana, unalazimisha sana watu wahubiri Uislamu, watu walinganie watu wamjue Mwenyezi Mungu na waamrishe mema, wakataze maovu. Kwa hiyo jitihada yangu kubwa sana niliyoifanya kwa tangu nisilimu ilikuwa mambo ya dawa, ilikuwa mambo ya kulingania watu watoke kwenye dini nyingine, na wale ambao wameghafirika basi warejee kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tangu mwaka 1989 nilianza harakati moja kwa moja mpaka sasa hivi.
Kuna watu wengi huwa wanaambiwa Uislamu ni dini ya mashetani, Uislamu ni dini ya majini.
Naam. Naam.
Na wengine wanafikia hatua wanataka kuingia katika Uislamu, lakini wanaambia Uislamu ni dini ya mashetani, Uislamu ni dini ya majini.
Naam. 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 Naam.
Kama wewe umeshawahi kulisikia hili na alhamdulillah umetoka, Allah amekutoa katika kiza akakuleta katika nuru, unawaambiaje watu ambao wameshindwa kuslimu kwa kuhofia kuwa Uislamu ni dini ya mashetani?
Naam. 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 Nashukuru sana. Nadhani mwanzoni nilikwambia mimi nimejifunza Uislamu zaidi ya miaka miwili. Nikaweza kutenganisha kati ya Waislamu na Uislamu. Ni kweli kuna Waislamu wanajihusisha nayo mambo sawa, lakini nikajua kuwa haya mambo si ya Uislamu, ni mambo ya Waislamu. Kwa hiyo sasa nikaweza kuwalingania watu kwa jamani, haya mnayoyaona mnayoita Uislamu sio Uislamu. Mtu anafanya mtu kama yeye, ni ubinadamu wa mtu, sio Uislamu. Huu ni ubinadamu wa mtu. Kwa hiyo tenganisha kati ya Uislamu na ubinadamu wa mtu.
Na kwa namna gani labda ulikumbana na changamoto gani?
Kuna watu ambao wanajihisi kwamba wao ndio Uislamu wenyewe. Ana uwezo wa kukwambia bwana, akakwambia wewe kafiri, tayari kashakutoa Uislamu, baada ya kukwambia basi bwana, wewe Muislamu mwenzetu ashakurudishia. Kama Uislamu anakaa nao mfukoni. Sasa changamoto ziko kama hizo, lakini anajihisi kwamba yeye anajua zaidi au yeye ni mtakatifu zaidi kuliko wengine. Kwa changamoto tunazokutana nazo, kama unaingia kwenye Uislamu kwa ajili ya Uislamu kweli, basi utakutana na changamoto nyingi. Lakini kama unaingia kwa ajili ya maslahi, labda mke au mume, basi huwezi ukajipenyeza katika harakati. Kwa hiyo utaona tu ni dini ya raha, mustarehe, maisha yanakwenda.
Lakini ukiingia kwenye harakati kidogo utapata changamoto, lakini lengo ni ili kukomaza rais zaidi kiimani.
Nafsi yako imekuwa na furaha kiasi gani au utulivu kiasi gani baada ya wewe kuingia katika Uislamu?
Kwa kweli kwanza kabla nilikuwa Mkristo na nilikuwa katika mambo ya kiimani. Tayari nilikuwa naamini kuna akhera. Sasa baada ya kugundua kuwa kumbe njia hii inaishia njiani, Ukristo unaishia njiani, ili nifike akhera na kukutaka lazima niingie kwenye Uislamu. Kwa kweli na furaha kubwa kuwa tayari niko kwenye ukamilifu wa kwenda kule ambako ninakutegemea. Sikuwa njiani tena, nimeshakamilisha ule mwendo. Kwa hiyo furaha yangu kubwa ni kupokelewa vizuri na Mwenyezi Mungu hapo kwenye maisha ya baadaye. Hiyo ndio furaha yangu kubwa.
Na ni kwa kiasi gani sasa wewe kuingia katika Uislamu umeweza kuleta faida katika jamii ambazo unazoishi?
Kwa kweli siwezi kujisemea moja kwa moja, kwa sababu nyingine zinaonekana, nyingine hazionekani, nyingine tu naambiwa tu bwana nashukuru bwana, ninazo barua nimetumiwa, ninazo message bwana nashukuru bwana nimesilimu mimi kwa sababu ya makala zako. Na fanya jitihada nyingi, natoa makala, natoa mtandao kuna nini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amenijalia hilo, nahubiri sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo moja kwa moja siwezi kusema hiki na hiki, lakini jitihada yangu kubwa sana nikiri kwamba ambayo inaonekana sasa hivi katika jamii, nyingi tu zilizofanya lakini hazionekani katika jamii, ni jitihada ya kitongoji hiki cha Mkokola. Baada ya mchakato wa uongozi wa kata kuniteua kama katibu wa kata wa tablighi, na nikaona wakanipa jukumu kwamba operation ya kwanza tuanzie na Mkokola. Basi Mwenyezi Mungu baada ya kuchaguliwa tukafanya harakati katika hiyo miezi minne, kwa hiyo ndio mafanikio yakapatikana. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akaleta taufiki, waliopata mitihani wakakaa vizuri. Kwa hiyo nasema kwamba mafanikio yangu ambayo nayakumbuka zaidi ambayo yameonekana katika jamii ni katika hili swala la kitongoji hiki cha Mkokola.
Na nini hasa ndoto yako? Unatamani kuona unafanya kitu gani kabla ya kumaliza umri wako hapa?
Kwa hiyo natamani sana niache alama nyingi kwa harakati zangu, niache alama, hata mimi nitaondoka wakati wote, lakini alama ziwepo. Kwa hiyo alama moja wapo ni hii inshallah. Nategemea ni si hapa tu na kwingine, nimeshaanza na kwingine nako huko. Kwa mfano huko kwa Masimba hakuna msikiti, hakuna Waislamu, wachache sana pale, harakati zinaendelea. Kwa hiyo naendelea, sijashiba bado, inshallah naendelea na sijachoka. Na
Na unapata ushirikiano kiasi gani kupitia mamlaka za BAKWATA?
kwa kweli BAKWATA wanatoa ushirikiano mkubwa sana, na kumbukumbu za tangu mwaka 1900 na huko waliniandikia barua rasmi kabisa kabisa. Tena wakati natumia jina langu la Bernard. Katibu wa BAKWATA wa wilaya hii aliniona, akaniambia bwana, kazi yako nzuri, sasa hebu ungesaidia sasa kusambaza hii huduma yako ya kulingania watu. Kaniandikia barua rasmi kwenda kwa katibu wa BAKWATA wa mkoa. Katibu wa BAKWATA wa mkoa naye akanipeleka makao makuu. Na hata mpaka sasa hivi vibali au vitambulisho ninavyotumia ni vya BAKWATA. Nazo barua za Juma Mhina huyu amenisaidia kabisa, akanitambulisha huko. Kwa hiyo kwa kweli BAKWATA ananipa ushirikiano mkubwa sana, mkubwa sana. Hata ujio huu wa kwenu kwa kweli BAKWATA wameshiriki kwa hali ya juu, kuanzia mkoani, wilayani, kwenye kata. Kwenye kata siwezi kusema kwa sababu ndio wenyewe wahusika wenyewe, ndio mwenyeji wenu shehe wetu wa kata hapo Bwana Omar Sengenge. Lakini kwa kweli BAKWATA ndio tunasaidiana nao sana. Saidiana nao sana kwa kweli. Mafanikio yote yanatokana na BAKWATA.
Na unajisikiaje Alfatah TV kutoka Zanzibar hadi kuja hapa na kuja kukusikiliza, lakini pia kuchukua shida mbalimbali za wanajamii hapa?
Kwa kweli najisikia furaha sana. Najisikia furaha kubwa sana. Naona kumbe kazi yangu, jitihada yetu tunayofanya kwa muda wa miaka yote 34, kumbe Mwenyezi Mungu anaiona. Nilipopata namba ngeni sikujua ni ya nani. Nikauliziwa jina, nikasema ndio mimi Burhani Nyangasa, habari za huko hapo Korogwe. Nikamwambia sikia nazungumza na mtu wa Zanzibar. Nikamwambia bwana, nimepata taarifa kuwa kuna hivi na hivi na hivi. Nikamwambia ni kweli.
Na huyo mtu akanishauri kwamba bwana, akaniambia bwana nakuja. Sikuamini kwa kweli, baadaye wakajitambulisha kwamba ni bwana Rashid Salim Mohamed, kumbe ndio wewe. Kwa kweli nilikuwa sikuamini, na ile taarifa nilikuwa sijaitoa rasmi mpaka uliponiarifu kuambia bwana niko njiani nakuja, ndio nikaanza sasa kupenyeza kwa wakubwa zangu shehe wakati nikamjulisha, lakini kwa nimeiminya kidogo nikasema asi, nikasema kitu ambacho kwa kweli nimefarijika sana, nimefarijika sana. Mwenyezi Mungu azidishie heri. Kwa kweli naona sasa jitihada zetu Mwenyezi Mungu anazisikia, na kwa kweli Mwenyezi Mungu ni alimjibu dawa, najibu dua zetu.
Asante. Tutamatishe mazungumzo yetu.
Naam.
Mnafanya kazi hii ya dawa, kazi nzito sana ya kwenda kijiji hadi kijiji.
Naam. Naam.
Toka uslimu wewe umekuwa sababu ya kuwasilimisha watu wangapi?
Naam. Kwa kweli ni wengi. Napata tu shuhuda nyingi tu kwenye simu yangu, naletewa message, hata barua nazo za kumbukumbu kabisa. Kuna mtu wa Kigoma mimi simfahamu mpaka leo, amenishukuru sana. Kwa hapa, kwa mfano hapa Mkokola, hapa tunafanya jitihada ya kwa mambo ya msikiti, mambo ya administration na nini, kwa sababu huu ni kama msikiti wetu wa Kwambo.
Asante.
Nashukuru sana. Asante.
Tukushukuru sana na tumefaidika sana.
Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji, hii haikuwa kazi rahisi kwa kweli, tumepanda milima tukishuka mabonde. Lengo na madhumuni ni kuja kumtembelea ndugu yetu hapa ambaye anafanya juhudi kubwa sana katika maeneo haya ya Korogwe na kijiji hiki cha Mkokola. Mimi ni Rashid Sal Mohamed, bado naendelea kusalia katika mkoa wa Tanga, naendelea kututazama. Tutakuletea ladha nyingi na ladha tofauti kutoka Korogwe na mkoa wa Tanga.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya Umma.